Hiyo ili tukutane pale wote maeneo tofauti tofauti. Na tumeweka viwanja vya posta kwa sababu kidogo inaweka ukaribu ya maeneo mbalimbali, watu wafike na huduma hizo zitakuwa ni bure, watu kupimwa na kujua afya zao, kwa sababu kusema wanaenda katika burudani pasipo kujua watu, pasipokuwa na afya iliyokuwa imara. Na niwasisitize tena kwamba huduma hizo zitakuwa zinatolewa bure pale, na hiyo ndio nia na lengo kubwa la Wasafi Media kwa dhamana hizi tulizokuwa nazo kuzitumia katika namna iliyokuwa chanya ili ikawe mchango sahihi katika jamii. Lakini hatutaishia hapo, tuzungumzie upande wa elimu pia. Tutagusa upande wa elimu kwa sababu serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu kwanza kabisa bure, lakini katika viwango vya juu. Sasa ni ngumu sana na ni bahati kumpata rais au serikali ambayo inakuwa iko willing kufanya hivyo. Kuna nchi zingine hawana bado wanalipa. Sisi huku shule za msingi, sekondari ni bure. Lakini sasa kama vijana ambao tumesharahisishiwa hivyo, sisi tunafanya kitu gani katika kuunga mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, lakini pia serikali yetu hii ya awamu ya tano? Tukasema tunafahamu kwamba serikali kwa sababu wanagusa maisha yetu, wanasoma. Sasa ofisi na sisi tusio watu wa kukaa vijana, kupewa nafasi kwa pamoja kuhakikisha kama tunapata madawati 1000 kwa Wasafi Media. Mimi najua kabisa kwa wadau tuliokuwa nao ni jambo dogo sana, lakini itaweka picha nzuri kwa vijana wenzetu, kwa watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Ukiacha hapo, tutagusa katika sekta ya sanaa na tamaduni. Mziki wa Kitanzania umekuwa na nafasi kubwa sana sasa hivi, nafasi kubwa sana Afrika, ulimwenguni, duniani. Na vitu ambavyo tulikuwa tunavyo experience mwanzo, sasa tunavyo experience katika majarida tofauti tofauti ya kidunia na chati mbalimbali ambazo huwezi kukosa Watanzania. Licha ya kwamba dunia imepitia nyuma katika changamoto ya corona, na bado nchi zingine zinaendelea, lakini still sisi kuendelea kupata hizo nafasi kama Watanzania na kuendelea kufanya vizuri, tafsiri yake ni kwamba mziki wetu una nafasi kubwa sana. Lakini sio kila mtu anaweza kufahamu anaweza kufanikiwa kimuziki. Mtu ana fursa na nafasi ya kujua kuuza kazi zake. Maalum tunakuza tasnia yetu. Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano imekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba inaweka nguvu katika sanaa.
Na pia walihitaja kama sanaa miongoni mwa sehemu ambayo ilichangia pato vizuri mwaka jana kama sijakosea. Tukiwa serikali iko tayari sisi kusaidia na kutupa nafasi, tunafanyaje sisi? Tutaendelea kuendekeza vitu negative katika mitandao, kushambuliana, kutukanana, kupingana pasipo msingi, au tutatumia nafasi hiyo katika kuhakikisha kwamba tunakuza sanaa yetu na tunatengeneza riziki? Kwa sababu katika sanaa lengo lake ni michache sana, kuhakikisha kwamba kwanza kufikisha ujumbe, tunapata burudani, lakini pia inakuwa ni ajira. Ajira imeanza kujitengeneza, inapatikana kwa ajira sasa inaleta heshima na sifa katika nchi na kuchangia uchumi kukua. Hapo kama nao itawagusa tofauti tofauti. Nipata bahati ya kuongea na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo, kuzungumza naye na kumuomba muda wake kushiriki nasi, na kiukweli amelipokea positive sana. Hivyo kwa majaliwa leo tutapata confirmation yake, Mungu akimwezesha, kwa kati ya tarehe 27, 28 au 29 katika hizo siku